Tumeshinda wana wa Mungu. Mungu ni mwema sana, ametupa tena nafasi nyingine mimi na wewe tuendelee kujifunza kutoka kwake chini ya Roho Mtakatifu, maongozo ya Roho Mtakatifu. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye utakayetazama video hii, clip hii kuhusiana na ndoto na tafsiri zake. Na leo ninataka nizungumzie ndoto, natumaini wewe mwenyewe utakuwa umeota hii ndoto. Watu wengi sana wanaota. Ukiota ndoto uko na maraisi, kila ukilala zaidi ya mara mbili umeshaota ndoto uko na rais wa nchi fulani, mmekaa naye pamoja, mnakula naye au mnajadili naye jambo fulani zuri, au mnajadili naye jambo, au anakupa kazi, au anakupongeza, au chochote kinatokea, lakini umekaa na marais aidha wa nchi yako au wa nchi nyingine, au marais wakubwa duniani kama marais wa Marekani, marais wa nchi mbalimbali, unawaota katika ndoto zako, au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unamuota, ikiwa ni watu wa nchi mbalimbali, rais wako unamuota na unajua huyu ni rais nimekaa naye. Tafsiri ya ndoto hii ni nini? Ina maana kwamba wewe umepandishwa, umeketishwa juu na wakuu katika ulimwengu wa roho, hauko level hiyo unayojiona. Inawezekana ukawa huna kazi, lakini usiku unaota umekaa na rais. Inawezekana ukawa maisha yako magumu, lakini kila ukilala unaota rais wa nchi fulani au kiongozi mkubwa wa eneo fulani, umekaa naye, unakula naye, unajadili naye mambo. Mungu anakupa ujumbe gani? Anakuambia usidharau jinsi ulivyo, wewe ni mtu mkuu. Sasa nini cha kufanya, mwana wa Mungu? Amka hapo ulipo, maisha unayoyaishi, mtumainie Mungu sawa sana vile anavyokuelekeza kwamba wewe ni mtu wa juu. Sasa utafanya nini? Anza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, alafu kuwa mtu wa muombaji. Ukiota hiyo ndoto zaidi ya mara mbili, funga na kuomba. Amua siku 3 au 7 vile Roho Mtakatifu atakuongoza. Omba, mwambie Mungu, umeniketisha katika ulimwengu wa roho juu na wakuu, ninaomba ikadhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama, unipeleke daraja la juu la mafanikio. Maanake hayo Mungu anakuonyesha ni mafanikio na utakuwa juu. Na hiyo ni ndoto nzuri sana, na kama unaiota na najua wewe unanitazama utakuwa ni miongoni mwa watu ambayo wanaota ndoto hii mara kwa mara na walikuwa hawajui maana yake, lakini tafsiri yake ya ndoto hiyo ni maana yake Mungu amekuinua juu, uko daraja la juu la mafanikio. Lakini haijalishi sasa hivi unakosa chakula, unakosa kodi ya nyumba, wewe ni wa juu.